Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Lulanzi Kibaha mjini limefanya uchaguzi wake wa kura za maoni katika serikali ya mtaa Oktoba 19.
CCM oye! Mko tayari kuwasikiliza? Mko tayari kuwasikiliza?
Karibu jieleze. CCM oye! Ali Mkimwa oye! Kwa majina naitwa Ali Hussein Mkimwa, ndio nisimama mbele yenu. Naomba nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa Lulanzi. Karibuni na wasikiliza.
Jina naitwa Bryson Maleko. Lulanzi tuna tatizo la ulinzi na usalama. Tuna tatizo la migogoro ya viwanja. Wewe kama mgombea utaifanyia nini Lulanzi tuondokane na tatizo la ulinzi na usalama, watu wanakaa kwa hofu? Na pia je, utafanyaje ili uweze kutatua migogoro ya viwanja ambayo ipo kwenye maeneo yetu ya Lulanzi?
Maswali yako mawili. La kwanza umesema kuna migogoro ya ardhi, lakini tukae tujiulize, migogoro ya ardhi inatokana na nini? Hicho ni kitu cha kwanza, kwamba tukumbuke huu mtaa kabla haujawa mtaa wa Lulanzi, wakati huo tulikuwa tunashiriki unaitika mtaa wa Picha Ndege Lulanzi. Mambo hayo hayakuwepo, kweli si kweli? Hata kama alikuwepo alikuwa madogo madogo, lakini sasa hivi yapo level iko juu sana. Kwa hiyo ni vitu sasa vya kujitathmini wenyewe. Je, maeneo ndio yana matatizo au watu ndio wenye matatizo? Nikimaanisha unapokaa, kwa bahati labda nitoe ufafanuzi kidogo. Mimi mwenyewe unaponiona hapa ni balozi wa shina namba 8. Changamoto hizo zilikuwepo kabla mimi sijawa, lakini hatimaye baada ya kuwa balozi changamoto hizo zimefanyaje? Zimekwisha kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimesimama. Kwanza nisimame kuomba nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa, nikimaanisha kupitia hii migogoro ni lazima tuchunguze sources zinatoka wapi. Sio kwamba zinaibuka tu imekuwa migogoro ya ardhi. Hiyo kitu hicho hakipo. Kuna source ambazo zipo ndio zinasababisha hiyo migogoro. Na mimi ndio sababu ya kwanza kusimama mbele yenu kutaka nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nitahakikisha kwamba nitakapochaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, kwa kupitia wananchi wa Lulanzi wenyewe, tutashirikiana kuangalia kwamba nini ni tatizo, hatimaye tuweze kutatua. Kwa bahati nimeshiriki vikao vingi sehemu mbalimbali ya Lulanzi yote hii, najua kwamba changamoto hizo zipo. Swali la hili, swali lako la ulinzi. Ulinzi
Sio langu, la Lulanzi.
ya?
Sio langu, sio swala langu.
Sawa, si mkazi wa Lulanzi. Lulanzi panapokuwa na matatizo ya wizi, kwamba mwana Lulanzi ndo anaathirika, ni lazima tujiulize wizi unatokana na nini? Wezi wanatoka wapi? Kwa kama kuna mwizi anatoka Dar es Salaam, unajua kuna mwizi mmoja analeta wezi wawili kutoka mbali. Kwa hivi vyote vita, kwa mimi kwa kujizatiti kwangu kwamba nimesimama hapa, yote hayo tutakaa kushirikisha jamii ya mtaa husika, wakazi wa eneo husika, tuangalie jamani, kama tunasumbuliwa nini source. Nakumbuka unaposema sasa hivi kuna mambo ya usalama yako kidogo ovyo, lakini kumbukwe siku za nyuma ilikuwa ni more hot zaidi kuliko na sasa hivi tulipofikia. Kwa hiyo nadhani tukisema tutaendeleza mwenendo huo, hatimaye Lulanzi itakuwa iko salama, tofautisha na miaka ambayo iliyokuwa imepita hapo nyuma. Kwenye kumbukumbu nadhani wengi mnakumbuka tulitembea usiku, tukatembea mchana, kufanyeje kupambana masuala ya ulinzi na usalama.
Naitwa Mohamed Rajabu Kiingereza, natoka tawi shina namba 4 na jambo moja la kumuuliza mgombea. Naomba nitajie sifa tatu za kiongozi.
Sifa yake ya kwanza, asiwe na tamaa. Sawa? Sifa ya pili ya kiongozi ni lazima uwe ni dira. Kiongozi uwe dira bora kwa jamii. Sifa ya pili. Na sifa ya tatu ni lazima upende kushaurika kwa yale yaliyokuwa mema. Sio kwamba kiongozi basi mimi kiongozi basi nafanya yoyote ninayoweza kwamba sasa mimi ni kiongozi. Uongozi haupo namna hiyo. Huku unapokosea, unapoitwa ni lazima uende na kuonywa, kuwekwa kwenye mstari ulio sahihi. Kwa haraka haraka na kujibu hapo, kwa sababu nimepewa fursa kujibu maswali matatu. Asante.
Naomba atoke.
Naomba nimpe nafasi sasa aombe nafasi, aombe na aseme namba yake ya kupiga kura namba ngapi, aombe kura alafu aoka.
CCM oye! Jina langu linaanzia na herufi A. Na pale katika wote wagombea tuliopo watano, mimi ni namba 1. Kwa wenzangu ambao wanasemaga kidogo kuna vitu walivikosa. Unapokamata ile karatasi yako, angalia namba 1. Niwe namba 1 kama tarakimu inavyoonyesha, na nawaomba sana hata kwenye kura niwe namba 1. CCM oye!
CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara! Kwa jina naitwa Asmani Omar Saidi, ni mgombea wa mwenyekiti wa mtaa. Ndugu wanachama, nitaomba endapo mtanichagua, nitafanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, nitazingatia itifaki kwa viongozi wangu. La pili, nitathamini katika wananchi wa mtaa wangu. Pia mambo ya kimaendeleo katika mtaa wetu tutafanya kwa ushirikiano, hasa kwenye upande wa miundombinu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa estate. Tuna changamoto katika mtaa wetu nyingi ambazo kuna baadhi ya mitaa huduma muhimu kama za maji, barabara hazijatengenezwa. Kwa hiyo nitazingatia zaidi kwenye mpango wa miundombinu na tutashirikiana kwa huduma mbalimbali. Nitakuwa msikivu kwa mdogo, kwa mkubwa, awe mama awe baba, wote ni watu wangu, tutashirikiana kwa kila jambo.
Chetu cha Mapinduzi kinahitaji kiongozi bora, na sifa mojawapo ya kiongozi bora ni kushusha kile cha mtu mmoja mmoja na kuweka kile vile vya, yani kuchukua vile vya jumuiya na kuweka juu. Nimeshuhudia viongozi wengi wanasimama wakituomba kura, lakini wanakuwa binafsi. Mtaa fulani ni mwenyekiti wa eneo zima, lakini atavutia maendeleo kwenye mtaa wake au pale anapokaa. Sasa basi, kwa kuwa unataka kutuongoza kama kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa mtaa wetu, utafanyaje uweze kuleta maendeleo katika mitaa yote na maeneo yote katika usawa na sio binafsi? Utafanyaje?
Shukuru kwa swali lako la msingi. Kidole kimoja hakivunji. Mimi nitafanya kazi kwa ushirikiano. Ikiwa kama mwenyekiti, lazima nitakuwa na msimamo wa kazi itakayonituma, kwa sababu wewe ndio mwajiri wangu, na pia nitajituma kwa kuyatekeleza kwa kufuata ilani ya chama na kufanya kazi kwa moyo wangu, kwa sababu nimejitolea mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe, na tutafanya kazi kwa ushirikiano. Sitojali upande wangu au upande wa nani. Tutahakikisha Lulanzi yetu kama Masaki inawezekana. Tutafanya ushirikiano kila pande zote, kwa miundombinu, kwa huduma zote muhimu za kijamii, tutashirikiana pamoja.
Swali langu la kwanza, Mr. Sumani, mimi toka nije hapa Lulanzi mwaka 2012 nimekuta kuna mambo matatu ambayo wenzi wote waliotangulia huko nyuma wamechemsha. Jambo la kwanza, kuna mgogoro wa matunda. Jambo la pili, kuna barabara hii ya Lulanzi, barabara kubwa sana mpaka kwa Mchovu. Tulikuwa tukichagua viongozi kama unavyotuomba kura, tukiamini kwamba labda na sisi huku tutapata angalau makarafati. Wakituahidi mimi ukinichagua nitaweka makarafati 12. Lakini leo miaka nenda rudi, ile barabara ikinyesha mvua kidogo tunavua viatu na pikipiki shika kwenda. Je, jambo la tatu, ulinzi na usalama. Sasa nakuja kwenye hoja ya msingi. Haya mambo ambayo matatu, moja matunda, habari ya migogoro ya matunda, halafu barabara ya Lulanzi, na pili ulinzi na usalama.
Nikiachilia mbali habari ya maji na umeme ambayo sasa hivi kidogo tumefanikiwa, unatushawishi vipi kupandisha imani kwako mpaka tukupe kura tukiamini kwamba hayo matatizo utayatekeleza?
Asante ndugu mwanachama. Kiukweli, kwa mfano umetaja swala la kwanza, swala la matunda. Swala la matunda, mimi ni kiongozi mjumbe mmojawapo katika tulioshughulikia katika swala la matunda. Mpaka sasa hivi kwa hatua tuliyokuwa nayo lipo tu katika finishing, lakini tulitumia busara na hekima kwa kufuata utaratibu, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya kupewa noti wale wawekezaji wa nyuma huko, ili sasa ufutwe ule upimaji wa awali wa matumizi ya viwanda yaje kufanywa matumizi yabadilishwe matumizi ya makazi, turasimishiwe maeneo yetu tuliyoyajenga. Mimi mwenyewe pia ni mkazi wa Matunda. Sasa basi, kwenye swala hili la kwa Mchopa, barabara hizi unasema kwa Mchopa mpaka huko, kwa sababu kwanza tumepata bahati moja, eneo la Lulanzi kwa sasa hivi ni maeneo mengi yamepimwa, yamezungukwa na upimaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana maeneo makubwa, nitahamasisha wale wawekezaji wenye maeneo, kwa sababu kuna mchoro wa upimaji, na mimi mwenyewe ikiwa kama ni mtaalamu wa estate, tutaunganisha kuwaomba watu, aidha yule mwenye eneo mwekezaji na watu wa halmashauri, ili kuunganisha pamoja, kuwaomba watu weze kutumia kuunganisha katika ule mchoro wa yule mwekezaji, ili barabara ziweze kuingia na kutoka, na ndipo huduma muhimu kama maji, umeme utafika kirahisi. Lakini pia ikiwa wenyeji wenye maeneo yao au wananchi wote pamoja na sisi sote wanachama tushirikiane pamoja wenye maeneo, wakati tunafanya hilo zoezi, lazima nao wawe na umoja wa kujitolea au kuungamana na sisi pamoja, tukafanya hilo zoezi, tutafanikisha. CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara! Ndugu wanachama, jina langu naitwa Asmani Omar Saidi na ni mkazi wa hapa Kibaha, na mnanitambua kina baba kina mama, naomba sana kura zenu ili tufanye mambo ya maendeleo.
Katika uchaguzi huo ukiendelea na kufikia hatua ya kwenda kuhesabu kura, wagombea wote katika uchaguzi huo waligoma kupeleka mawakala wao kwenye chumba cha kuhesabia kura na badala yake walikwenda wao wenyewe kwenye kuhesabu kura ili kujiridhisha na matokeo kwenye uchaguzi huo na kumtangaza mshindi wa kura za maoni tawi la Lulanzi ambaye atawakilisha Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa katika mtaa Lulanzi, ambapo kwenye uchaguzi huu kura za maoni mshindi aliibuka kidedea na kwenda kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM ni Mheshimiwa Mwenyekiti Tobias Shilole ambaye ametetea kiti chake cha wenyekiti wa serikali za mtaa katika mtaa Lulanzi, Kibaha mjini.
Baada ya hapo sasa tusikilizane. Baadaye kaeni kwanza tukae. CCM oye! CCM oye! Naona CCM oye!
Na mimi kwa kweli ya kuongea sana sina, ila niwashukuru sana wapiga kura, lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu na mdogo wangu Ali Mkimwa ni kijana anayekuwa vizuri, ninaamini next atakuwa yeye. CCM oye! Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana sana, na niendelee kuwaomba tuendelee kushikamana ili tuweze kushinda mapema. CCM oye! Asanteni sana.
Baada ya hapo sasa naomba niseme mwisho wa shughuli kama tumemaliza, unaweza kuacha burudani pale pale. Na niwashukuru sana wagombea, kazi yenu ilikuwa ni njema.
Nikiripoti kutoka Kibaha mjini mkoani Pwani, ni mimi Agustino Simon, Kreal Online TV.